Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Namna gani hii?
Nakwambia ukisikia mtu anaenjoy maisha usiige. Ukisikia mtu anakula bata na ukasema kwamba na mimi nataka niwe kama mtu fulani, maana yake unatafuta kupotea. Hujui mkono yeye mkono wake una urefu kiasi gani. Na ukiona mtu anakula vya mbali usitake na mimi niwe kama yeye. Kuwa mtulivu, kuwa mtu mwenye busara. Unapomwona Zari the Boss Lady anapendeza, unapomwona Irene Uwoya anakula maisha mara Dubai, mara wapi, mara Rolls Royce anatumia kama vile Uber. Anaagiza kama bajaji, neteni, hii gari rudisheni. Mkasema kama na mimi nataka niwe kama hiyo, unaweza, unajua yeye yuko na nani? Tamaa zitakuja, ndio maana watu wanasema kwamba tamaa hizi zitakuja zikuponze. Ndio maana nakwambia hivi, wazazi wanakushauri kwamba unapoenda kutafuta mwanangu, unaenda wapi? Unasafiri, unaenda nje ya mkoa. Sema punguza tamaa. Kule kuna watu ambao wana maisha mazuri. Ukienda kuishi kule na ukataka uishi kama wao, tunakuzika.
Ndio.
Tutakuja tuseme tu hapa hivi, alitoka hapa kaniaga, wasifu wako itakuwa ni mfupi sana, maana utakuja afanikiwa. Alizaliwa akatoka hapa akakua, akaniambia nenda kutafuta maisha, akafa. Kwa hiyo story inakuwa imeishia, inakuwa ni fupi sana. Hakujawahi kufanikiwa hata kwamba akanunua kigali akajenga, hakuna, itakuwa tu ni fupi. Akazaliwa akakua, akaniambia mama nenda kutafuta, akaenda kule akakutana na wahuni akamdanganya maisha ni chap chap, akafa, tukaleta kumzika. Kwa hiyo Irene Uwoya leo ameapprove watu kwamba yeye ni mtu ambaye anakula bata kwa sababu kuna mgongo wa mtu mzito. Sisi hatumjui jamani.
Kuna mgongo au kuna mkono?
Mkono. Kuna mkono wa mtu mzito. Yaani unajua mkono, yani kama ukichota hivi unachota hata B3. Kwa sababu ni ukisikia mkono wa mtu mzito basi ni mzito. Hakuna mfanyabiashara utakumfikia mtu kama huyo yeyote. Wa kumfikia.
Kwa sasa watu waliokuwa wanasema oh, Irene Uwoya ana date sijui na nani, Irene Uwoya mara kuna bambo la kizungu mara. Kumbe ilikuwa na mtu anajitungia, yani mtu anashindwa kuelewa kwamba anatoa wapi hela?
Anatunga story. Anatunga story.
Yaani swala ni kwamba anatoa wapi? Yaani yale maneno yote ilikuwa ni kupata solution kwamba anatoa wapi pesa.
Huyu mdada anatoa wapi pesa? Mbona anaspendi sana maisha? Hela anatoa wapi? Mbona wengine hatuko hivi? Mbona wengine tunapambana lakini hatutoboi? Tunajaribu huku na huku lakini hatufanikiwi. Huyu mwanamke anatoa wapi pesa?
Sasa bwana kuna Irene Uwoya bwana ka post tu kwenye account yake Instagram.
Okay.
Alafu kuna shabiki hapa ambaye anajiita Robert Elias.
Sawa sawa.
Robert Elias.
Mshikaji kabisa ni mwamba.
Mshikaji huyu. Kwa mshikaji bwana akaja akasema kwamba tunasikia unatembea na rais fulani wa nchi jirani,
Sawa sawa.
ndio maana unakula bata sana. Tunasikia unatembea na rais fulani wa nchi jirani na ndio maana unakula bata sana.
Unatembea wa nchi jirani. Sawa. Unakula bata.
Tunaweza tukajua ni rais gani kwa sababu Tanzania imezungukwa na nchi nyingi sana.
Tumezungukwa na nchi nyingi sana, nyingi sana, mashariki, magharibi, kusini, wapi. Kuna marais kila kona. Kwa hiyo hatujui ni nani. Anaweza kawa ni rais wa East Africa, Afrika ya Kati, Afrika huku chini, huku Zimbabwe, huku Msumbiji, zote ni jirani zote.
Zote za nchi jirani.
Kwa sababu alioko Songea majani zake ni watu wa Zimbabwe huko, Msumbiji, wapi huko Zambia. Umeona walioko huku sisi, walioko huko Arusha, huko Kilimanjaro, Kenya ni majani zao. Walioko Bukoba kule Uganda ni majani zao. Walioko huku Kigoma Goma Burundi majani zao. Kwa hiyo yani maana kila sehemu tumezungukwa na watu, kwa hiyo kila mtu anategemea na huko sehemu gani, mimi jirani zangu ni wa wapi. Umeona? Kwa hiyo hatujui ni nani huyo rais anaye
Irene Uwoya akaja akamjibu huyo Robert Elias kwa kumwambia kwamba we naye mbea, basi baki nalo mwenyewe, usiwaambie watu.
umeshajua. Sasa simwambia wakati nimeshafika Instagram kwa watu milioni 900, milioni 60.
Acha umbea, baki nalo mwenyewe. Ulijua?
Kwa maana yake labda anaweza inaonekana kuna vitu vingine anavyovijua zaidi, basi asivitoe.
Wewe umeshalijua, kaa nalo mwenyewe.
Kwa hiyo ukisikia anamilikiwa na rais, maana yake unasikia kwamba rais yupo tayari hata anaweza kwambia mimi niko tayari hata kugawa kukupata ziwa moja.
Usiwaambie watu.
Akwambia mimi hata kama kuna kipande mgodi mimi nakupa. Wewe ni mali, yani wewe ni hazina.
Unajua ule wimbo wa akipendacho binti mwanaume lazima tanunua.
Mwanaume lazima.
Kipindi hicho watu walikuwa hujazaliwa nadhani.
Nakwambia vitu anachokipenda mwanamke hata sokoni ya kidoroli kwa sababu vinakuwa
Sasa mle huyo jamaa anaitwa nani? Otieno?
Oteni bwana. Hata oteni.
Mule hivi kuna viongozi ambao wamewaimba.
sijui ajabu nini mimi kumpa sijui nani wakati kina dash anahonga.
Anahonga paka meli. Nini nini nini? Jabu nita nina. Nini nini?
Hatutaki sisi kusema, kamsikilize mwamba.
Anaitwa Teni, ngoma imetoka kama
Kwa maana yake waliposema kwamba hivi rais anaweza kusema bwana, mimi sikiliza, kuna kamgodi fulani hivi
mpeni ile mali. Kwa hiyo manake mtoto ana spend maisha na kama ni kiongozi sisi hatujui by the way ni nani.
labda utani.
Labda inawezekana ni utani pia, lakini pia huenda kweli kwa sababu wenyewe pia wana moyo.
Yeah.
Kwani hata rais ana moyo ndugu yangu. Rais yule ni cheo tu cha muda ambao baadaye anakuja na staff na anakuwa na miliki kote, ambaye kama ni rais wa nchi jirani, hatujui ni nani. Kwa hiyo anaweza kusema akachota kama mpeni bilioni 2 mtoto akapumzike. Mabodyguard wanatuma kama mtu kama anatumia Rolls Royce kama bajaji, ndugu yangu jiulize mara mbili mbili, anatoa wapi pesa afu Dubai?
Unajua watu wanajiuliza.
Yaani mtu Diamond kanunua Rolls Royce na anafurahia, lakini yeye mdada anaenda kutumia kama vile bajaji. Anatumia kama bajaji Dubai. Wakati Mondi yani huko huko sasa hivi, Hapana, yani unajua tulikuwa tuangalie yani ile lesho, kumbe huyu mama anaizalau ile gari ni ya kawaida sana.
Ila jamaa umeshakubalia hiyo.
Yani mimi Dubai nilikuwa natumia kama vile bajaji. Kwa mimi nataka ninunue magari ambayo ni hatari zaidi ya hii ngoma wanaochukua Diamond ambayo anakuwa anafurahia.
Hapo nasikia mama yuko kwenye ujenzi bwana.
Ndio yuko anajenga. Kwa hiyo tutegemee, ndio maana hata biashara unakuta hata biashara yani biashara yake ni saba saba mwakani tutegemee ndio tutamwona kwenye biashara.
Sasa hapo ndo najiuliza sasa. Hana biashara.
Kabisa.
Ati biashara yake ni sababu.
Saba saba ikishaanza naye anapeka watu wanasema na bidhaa karibu hapa IRENE UWOYA biashara yangu hii. Baada ya hapo ni bata. Biashara inaweka stores, anaviuza vyote, jamani, jamani tufike bei bana, nimpe hata 50,000 tuchukua vyote hivi alafu nimpe tu mwanangu hata hela ya bando.
Unajiuliza mwanangu bata analokula alafu mtoto yuko na ujenzi.
Hiyo hela inaenda wapi? Inatoka wapi? Kwa huenda kweli ndo wanaosema watu, na yeye mwenyewe akasema kwamba baki nalo ni siri yako hiyo. Ndo utangaze sasa jamani, na mengine unayojua basi kausha. Huwezi jua ndugu yangu. Inawezekana ni kweli semalo lipo, wanasema kwamba kama hata alipo basi linakuja. Acha tuwe na subira tuone kipi kinakuja kutokea.
Huyu sasa kwamba anasema rais, hapana, kwa kweli hapana. Sasa kwamba anasema kwamba yule mzee si ndio aliyekuaga anacheza mpira baraa yule mzee, sijui ina maana gani? Kwa sababu kwamba mzee gani tena jamani? Hapo mwingine sasa kwamba ndio maana watu wanakaba ili wapate pesa ya bando, kumbe. Huyu mwingine anasema kwamba subutu, kwa sababu kwamba komesha kabisa, kwa sababu kwamba isee jibu limetulia. Mwingine anasema kwamba alishaona wapi Mbeya akabaki na neno. Anasema bila kuwaaminisha na wengine, lazima waaminishe na wengine kwanza, hiyo ndo raha ya Mbeya.
Ndio sifa ya mbea. Sawa sawa.
Anasema kwamba mastaa wa Bongo bwana wameacha lengo kuu, kwamba wameacha lengo kuu, wameenda kwenye biashara ya ngono. Anasema maarufu wao wanatumia kwa connection jamani. Ati maarufu sasa hivi ndo kama connection.
Kama connection. Mtu ni michongo.
Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.